Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Leo tunaendelea na mwendelezo wa darsa zetu. Na leo hii inshallah tutakuja kusoma namna gani tunasimama mwishoni mwa aya au namna gani tutasimama pindi tutakapohitaji kusimama katika Qur'ani, katika kusoma Qur'ani. Tukihitaji kusimama sehemu tutasimama vipi? Tutasimama kwa kusoma vipi? Ndio hiko ambacho tutajifunza leo. Leo tutajifunza namna ya kusimama, imma iwe katikati ya aya au mwishoni mwa aya. Naam. Kwa hiyo hapa nasema stopping at the end of words, namna ya kusimama mwishoni mwa maneno. Tutaanza huku upande wa kulia. Huku upande wa kulia anaanza kutufahamisha mtunzi wetu wa kitabu kwamba katika maneno ambayo yameishiliwa na sakna au sukuni. Sakna na sukuni ni kitu kimoja tu. Kwa hiyo katika yale maneno ambayo yameishiliwa na sakna au sukuni au yakaishiliwa hayo hayo maneno na herufi za madda, mfano madda ya alif, madda ya waw au madda ya ya. Kwa hiyo ukikuta neno limeishiliwa na sakna utastopu vipi? Au ukikuta neno limeishiliwa na herufi ya madda iwe alif au ya au waw, utasimama vipi? Hapa mtunzi wa kitabu anatuambia hakuna kubadilisha chochote pindi utakapoona hivyo vitu. Hapo utakapohitaji kusimama, ukiona kuna sakna basi simama kwa hiyo hiyo sakna, na ukiona kama kuna madda basi simama kwa hiyo hiyo madda uliyoiona hapo. Na akatutolea hapa mifano yake. Neno la kwanza hapa linasomeka wanhar. Wanhar. Mwambia tunaanza kusoma huku upande wa kulia. Kwa hiyo kama utakuwa hujaona wapi tunasoma, unaweza ukanifahamisha hapo ili nikuoneshe. Neno letu la kwanza linasomeka wanhar. Hili hapa limeishiliwa na sakna na sisi tumesimama kwa hiyo hiyo sakna. Na neno la pili linasomeka akabbir. Akabbir limeishiliwa na sakna na sisi tumesimama kwa hiyo hiyo sakna. Na neno linalofuata ni waasa. Waasa limeishiliwa na madda na sisi tumesoma kwa kusimama kwa madda kama ilivyo. Na neno la mwisho hapa ni faqala. Faqala. Tukihitaji kusimama katika neno hilo tutasimama kwa madda kama lilivyo. Lakini huko mwanzo akatuambia hivyo kwamba neno likiishiliwa na madda basi tutasimama kwa madda. Lakini kila tunapozidi kwenda chini tutaona maneno ambayo yatatolewa, maneno ambayo ukiyaona yana madda hautosimama kwa madda. Mfano hilo neno lililokuja chini hapo rabbahu, linasomeka hivyo rabbahu. Lakini lau kama tutakutana na neno kama hili ambalo limeishiliwa na ha, tena ikaja madda mbele ya ha, madda ya wau au madda ya ya, yeye hapa kaweka madda ya wau, ima likiishiliwa na madda ya wau au madda ya ya, neno hilo basi tutasimama kwa sakna. Katika neno ambalo mwishoni mwake kuna ha, ha hiyo ikawa ina madda ya wau au madda ya ya, sisi tukisimama ile madda tutaachana nayo kabisa na tutasimama kwa sakna. Hiyo ha tutaipa sakna. Kwa hiyo kama hapo tukihitaji kusimama tutasoma rabbah, rabbah. Ila katika zile sehemu ambazo tunakuwa tunabadilisha, mfano tumeona ili neno lina madda lakini sisi tukaja tukasimama kwa sakna, ile hali tunasoma vile tukiwa tunasimama, lakini tukiendelea tukiunganisha lile neno tukiliunganisha na neno lingine, ile hukumu yake unaileta vile vile. Kwa hiyo kama ilikuwa ina madda, basi ile madda yake unaileta vile vile kama ilivyo.
Ila ukisimama ile madda ndiyo inakufa, utasimama kwa ha sakna, utasoma rabba. Kwa hiyo ukiona neno limeishiliwa na ha iliyokuwa na wau madda au ha iliyokuwa na ya madda, utasimama kwa sakna. Huyu sijamuelewa hapa, anasema masandi yako. Ukti Saumu, sijakuelewa hiki ulichoandika. Maandi sijaelewa ni nini, au maandishi unakusudia? Okay, ngoja ni zoom hapa. Naam, itakuwa alikuwa unakusudia maandishi. Hiyo ukiliona neno kama hili hapa nililolipigia mstari hapa mwishoni hapo chini, rabbahu, ukihitaji kusimama utasimama kwa ha sakna, au likija neno rabbihi, ukihitaji kusimama ile ha tunasema hapa tunazungumzia mwishoni. Kwa hiyo ile ha utasimama kwa sakna, isipokuwa ikija ha iliyokuwa na alif madda, hiyo tutajua hapo mbele tutasimama vipi, lakini hiyo haipo hapo.
Kama muda tu.
Baada ya hapo katika neno lingine limekuja hili hapa ambalo limeishiriwa na sakna, lakini mwishoni mwake kuna herufi ya qalqala. Kama kuna herufi ya qalqala, basi inabidi tuisome kwa ule ukalkala wake. Isomaje? Herufi za qalqala nakumbuka niliwafundisha herufi za qalqala, niliwafundisha ziko tano, na usomaji wake, ya kwanza ni qaf, ya pili ta, ya tatu ba, ya nne jim, ya tano dal. Hizi ndio herufi za qalqala, na usomaji wake qaf ikiwa ina sakna inasomwa qo qo. Qul a'udhu birabbil falaq, zinasomwa hivyo zikiwa zina sakna au kama hivyo. Ukihitaji kusimama ukaleta ile hali ya sakna, basi utazipa ile hukumu yake ya qalqala. Kwa hiyo tunasoma qul a'udhu birabbil falaq, mfano ile qaf inasomwa qo ikiwa na sakna. Inayofuata ta. Ta ikiwa na sakna inasomwa to, sio twe, sio au it'amu, ni au ito, au it'amu. Herufi ya pili hiyo ya qalqala. Herufi ya tatu ni ba. Ba ikiwa ina sakna inasomwa be, be. Na herufi inayofuata jim. Jimu ikiwa ina sakna inasomwa je, je. Walfajr, walfajr, sio walfajr. Herufi ya mwisho ni dal, ambayo dal ikiwa ina sakna au ukiisoma kwa hali ya sakna unaisoma de. Kwa hizi herufi za qalqala usomaji wake ni qo, to, be, je, de. Kwa hiyo neno likiwa limeishiriwa na herufi ya qalqala kama hiyo dali, alafu ikawa ina sakna, basi inabidi uisome kwa ule ukalkala wake. Kwa hiyo utasoma yulade, yulade, na sio yulad, sio yulad. Sema yulad haujasoma qalqala. Herufi za qalqala zinasomwa kwa kugongwa, yulad. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani ndugu Thuwaiba hapo. Tunaendelea hapo chini. Fikiri hapo tumeelewana kwenye hiyo herufi ya qalqala dal, tutasoma yulade. Na ikiwa neno ambalo tunalisoma tunahitaji kusimama katika neno hilo lina madda, na madda yake siyo ya haraka mbili, madda yake haraka nne huko, Madda yake haraka tano, madda yake au haraka sita, utasimama vipi? Anasema kwamba katika neno ambalo lina madda, ile madda ndefu, basi tutapunguza ile madda yake tukiwa tunahitaji kusimama. Kwa hiyo katika neno ambalo lina madda ya haraka sita, sisi tukahitaji kusimama, na hapo katuonesha katika ili neno alilotuwekea hapo, ipo ile alama ya kutuonesha kwamba hapa Madda yake ni ndefu. Kuna hiki kialama kilichokuwepo hapo, kipo wapi hapa? Hiki hapa kialama hiki. Kialama hiki ukikiona kinaashiria kwamba hilo neno au hiyo mada iliyokuwa katika neno hilo ni mada yake ndefu, kwa hiyo inabidi uvute sana. Kwa hiyo sasa ukikutana na neno kama hilo lenye mada ndefu na ukahitaji kusimama, hatuui mada, tunaisoma kwa mada yake, ila tunaipunguza. Badala ya kuvuta haraka sita, tutavuta haraka mbili. Kwa hiyo badala ya kusoma inni, sisi tukisimama tutasoma tu inni hivyo. Kwa hiyo tutasimama kwa mada, lakini ile mada yake tutaipunguza. Ehe, hili somo linahitajika utulizane. Kwa kama unasoma hapo huku una chati au unasoma huku unapiga story na mtu mwingine, tutakuacha. Kwa hiyo hapa inabidi utulizane kabisa, uwe makini kusikiliza hiki ninachokufundisha. Kwa baada ya kuona sasa namna gani tutasimama katika maneno ambayo yameishiliwa na madda pamoja na maneno yaliyoishiliwa na sakna au sukun, tunaingia sasa katika maneno ambayo yameishiliwa na shadda. Neno limeishiliwa na shadda pamoja lina haraka pia, lina haraka pamoja na shadda. Tutasimamaje tukihitaji kusimama katika hilo neno? Samahani ustadhi, hii ni hili darsa tutarudia mwanzoni tena, maana wengine sisi wageni. Inshallah wiki ijayo tutaanza upya ili somo kili hivyo inshallah, Allah akifanya pesa, kwa sababu hiki kitabu tuko mwishoni kabisa. Nafikiri kesho tunaweza tukakimaliza hiki kitabu. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu ijayo inshallah tutakianza upya na tutakisoma kila kitu kwa ufafanuzi wa juu kabisa. Kwa hiyo hapa sasa tutasimama vipi katika maneno yaliyoishiliwa na shadda? Tunaanza kwa upande wa kulia. Anatuambia ikiwa herufi imeishiliwa na herufi ya kalkala, yani hiyo katika neno hilo unalolisoma unalohitaji kusimama, herufi yake ya mwisho ina shadda, alafu pia ni herufi ya kalkala. Herufi ya mwisho ni ya shadda, alafu pia ni herufi ya kalkala. Tutasimama vipi? Akatolea mfano hapo, walhaji. Walhaji, tukihitaji kusimama hapo tutasimama vipi? Katuambia utasimama kwa kuisoma ile herufi ya kalkala kwa uzito, hiyo utaigonga kama ilivyo. Niliwaambia jim inasomwa je, eh? Kwa hiyo sasa hapa sisi tutasomaje? Tutakaposimama kwa kuigonga kwa uzito tutasoma walhajje, walhajje. Kwa hiyo kalkala wake tumesoma ile kalkala, ingekuwa ila nini shadda tungesoma walhaje, walhaje, lakini tumeishikilia walhajje kwa sababu ya hiyo shadda. Kwa hiyo tutasimama kama hivyo, na hapo mbele yake anatuambia ikiwa herufi imeishiliwa na mim au nun iliyokuwa na shadda, tukahitaji kusimama, tutasimama vipi? Mfano huu hapa kautoa lastunna, lastunna. Tukihitaji kusimama hapo sasa katika hiyo nuni, tutasimama pasi na kuweka haraka yoyote. Kama ina haraka ya fatha, ile haraka sisi hatutoiweka tukisimama. Kwa hiyo ina maana kama hatutosimama kwa haraka, basi tutasimama kwa sakna, na tutasimama kwa sakna pamoja na kuweka ghunna katika hiyo herufi. Ghunna ninaweza nikaielezea ni kama ule mnunguniko au kuimbia, ndio ghunna. Kwa hiyo sasa tutasimama kwa sakna, then pia tutaiimbia hiyo herufi, hatutoiachilia haraka kwa sababu ina shadda. Kwa hiyo tutaiwekea ghunna kwa kuvuta haraka mbili. Au kwa kuchelewa hapo kwenye hiyo herufi iliyokuwa na ghunna haraka mbili. Kwa hiyo tutasoma kama vipi? Badala ya kusoma lastunna, tutasimama kwa kusoma lastun, lastun.
Kwa hiyo ile haraka hatujaiweka, tumeweka sakna, na pia hatujaiachilia haraka ile nuni yetu kwa sababu ina shadda. Ndio tukaweka ile ghunna, ule mnunguniko ambao tumetulia. Lastun. Ukifika huko katika surati Jini zipo sana nuni hizi zenye shadda shadda hizi. Kwa hiyo mtakuwa mnasimama kama hivyo. Tunaendelea. Anasema pia katika neno ambalo utakalolisoma ukaikuta herufi ina haraka yoyote ile, au ukaikuta herufi yoyote ile, sawa, hiyo herufi ikawa imeishiliwa na nuni au mim. Nuni akimaanisha ni tanwini. Nuni akimaanisha tanwini, na au ukakuta limeishiliwa na mim, utasimama vipi? Yeye katoa hapa mfano wa herufi ambayo imeishiliwa na tanwini, ambayo tunafahamu kwamba herufi nini kwenye tanwini kuna nuni ile iliyozidi. Tutasimama vipi hapo tukihitaji kusimama? Anasema utasimama, utasimama kwa kuweka sakna, utasimama kwa kuweka sukuni katika hiyo herufi, herufi yetu ambayo ni wao. Kama tungisoma hilo neno basi na kuangalia tutasimama vipi, tutalisoma aduwun. Aduwun, nuni anayokusudia ni hii ambayo imesikika kwenye tanwini mwishoni hapo, aduwun. Kwa hiyo tukihitaji kusimama sasa katika neno kama hilo ambalo linasikika hivyo voice yake, tutasimama vipi? Tutasimama kwa kuweka sukuni katika hiyo herufi badala ya hiyo tanwini. Kwa hiyo tanwini tutaitoa na tutaweka sukuni katika hizo herufi zote mbili. Herufi mbili anamaanisha herufi gani mbili, wakati sisi tunaiona wau moja tu? Kama mtakuwa mnakumbukumbu katika masomo tuliyosoma kwamba herufi ikiwa ina shadda kuna mjumuiko wa herufi mbili. Kwa hiyo herufi mbili ambazo kazimaanisha hapo ni wau na wau. Wau ya kwanza inakuwaga ina sakna, wau ya pili inakuwa ina haraka ambayo kama hapa tungesema ina haraka ya dhamma. Kwa hiyo katika zile wau zote mbili sisi tutaweka sakna na shadda yetu itabaki. Kwa hiyo tutasoma vipi? Tutasoma adu, adu. Usimamaji wa hapa unataka kufanana kama na huo tuliosoma hapo nyuma kwenye lastun, lakini kilichotofautiana kwenye lastun kuna ghunna, lakini huku hakuna ghunna. Kwa hiyo tutasimama hivyo, badala ya kusoma aduwun, hatutoimalizia ile wun, tutaweka sakna na kuishikilia ile wau, tutasoma adu, adu, tutasimama kama hivyo. Na kili tuko pamoja. Kama kuna sehemu hauelewi usisite kuandika hapo ustadhi, au labda unaenda kasi sana, mi akili yangu ishavurugika hapa, hata sielewi, rudia hapo, tarudia inshallah. Ehe. Sasa tunakuja katika maneno ambayo yatakuwa yameishiliwa na haraka ya aina yoyote isipokuwa hayana nini, tanwin fatha, yani hayana fathatain. Maneno ambayo tutakuta neno labda limeishiliwa na kasrataini mwishoni, au limeishiliwa na dhammataini, au limeishiliwa na haraka yoyote iwe fatha, kasra, dhamma. Katika neno kama hilo tukihitaji kusimama tutasomaje? Sakna inakata neno, ndiyo kazi yake. Sahihi. Sijajua ni kwa sababu gani. Samahani, naangalia hapa kama kuna mtu atakuwa hajaelewa, kwa hiyo naangalia baadhi ya maswali. Asalamu alaykum. Inshallah. Sijaona hapa swali zaidi. Wengine wanaulizia namna ya kukipata hiki kitabu wakikihitajia. Aduun. Hiyo hii aduun ni Rudie tena. Sawa. Katika hapa tulipotoka kusoma sasa hivi, namna gani tutasimama katika neno ambalo limeishiliwa na shadda mwishoni mwake. Katika neno ambalo limeishiliwa na shadda mwishoni mwake. Kiufupi, ninaweza nikawaambia kwamba maneno yote ambayo hayajaishiliwa na madda, tena madda yenyewe ya alif, yaani tukiyatoa yale maneno ambayo yameishiliwa na madda ya alif, maneno yaliyobaki tutasimama kwa sakna. Haijalishi liwe hilo neno lina tanwin, hilo neno lina shadda, hilo neno lina sakna nini, tutasimama kwa sakna. Ukitoa yale maneno ambayo yameishiliwa na nini madda ya alif. Kwa hiyo tukitoa maneno yote ambayo yameishiliwa na madda ya alif, maneno yaliyobaki, kwa ufupi ninaweza nikasema hivyo kwamba haya yaliyobaki yote tutasimama kwa sakna. Sasa tutasimama kwa sakna, lakini hali za usimamaji zinakuwa zinatofautiana, kwa sababu katika hayo mengine utakuta hayana shadda, tutasimama kwa sakna, lakini kuna mengine utakuta yana shadda, tutasimama kwa sakna pia, lakini usimamaji wake hautofanana. Ndio kama hapa kwenye hili neno aduun. Neno aduun pia tutasimama kwa sakna, lakini kuna shadda. Sasa sio kwa sababu ya kusimama kwetu kwa sakna tuiue shadda. Hapana, shadda kazi yake nini? Niliwaambia kwamba shadda kazi yake ni kuikaza herufi. Kwa hiyo pamoja na kuwa tutasimama kwa sakna, basi hiyo herufi itabidi tuikaze kwa sababu ina shadda. Ndio maana tunasoma aduu, aduu. Sakna ni ile hali ambayo haionyeshi herufi tunaisoma kwa haraka gani. Kwa hiyo uwezo ukasema, ukisema aduu utakuwa umeweka dhamma, ukisema aduwi unakuwa umeweka kasra, na ukisema aduwa umeweka fatha. Ili tusieleweke, ndio hiyo sakna, kuikata herufi haifahamiki kwamba hiyo herufi umemalizia na haraka gani, ndio tunabaki kwenye aduu. Kwa hiyo aduu, mtu hawezi akasema kwamba nimesimama kwa dhamma au kwa kasra au kwa fatha, na tunaendelea kuishikilia kidogo aduu kwa sababu ina shadda. Sijui nitakuwa nimeeleweka hapo. Kwa hiyo sasa tunaendelea hapa mbele. Nafikiri Ukhti Halima ndio aliniuliza hilo, sijui utakuwa umenielewa. Mliochelewa pia karibuni. Kwa hiyo sasa hapo tunaendelea katika maneno ambayo yameishiliwa na haraka yoyote, tukitoa fathataini tutasimama kwa sakna pia. Kwa hiyo tutachenji ile herufi ya mwisho. Hiyo herufi ya mwisho ikiwa ina fatha tutachenji, tutaweka sakna. Ikiwa ina kasra tutachenji, tutaweka sakna. Hiyo herufi ya mwisho ikiwa ina kasrataini tunachenji ile kasrataini tunaweka sakna. Ikiwa ina dhammataini tunachenji ile dhammataini tunaweka sakna. Mifano hii hapa, mfano sayalamuna. Tukihitaji kusimama katika neno hili, tumesoma Qur'ani tukahitaji kusimama katika neno mfano wa hili, tutasimama kwa sakna, hatutosoma sayalamuna ukasimama hivyo. Ile nuni utaiwekea sakna, utasoma sayalamun. Na hapo chini taamihi, taamihi. Umeona hili neno limeishiliwa na ha na ha yake ina kasra, tunasimama kwa sakna pia. Taami, taami. Na neno linalofuata karimin, tukihitaji kusimama kwa hatutaki kumalizia, tutaishia karim, karim. Na tukija katika neno linalofuata linasomeka sijinun, sijinun. Tukihitaji kusimama katika herufi hiyo nuni dhammatain, tutaweka sakna, tutasoma sijin, sijin. Na katika neno linalofuata as-samau, as-samau, tukihitaji kusimama tutasema as-samaa, tutasimama kwa hamza sakna, as-samaa.
Ni kama hivyo. Kwa hiyo tutabadilisha kutoka katika hiyo haraka iliyokuwepo na kuweka sakna. Baada sasa ya kuona hayo maneno ambayo yameishiliwa na haraka yoyote isipokuwa fathatain, tutakuja kuyasoma sasa maneno ambayo yameishiliwa na taa marbuta. Taa marbuta ni ipi? Taa marbuta ni ile taa ambayo imefungwa, ambayo imefungwa. Taa zipo za sampuli mbili, na hii ambayo iko wazi, sorry, hizo zilizokuwa katikati ni nukta hizo, nukta mbili, hiyo taa ya namna hiyo, na kuna taa inakuwaga hivi. Kwa hiyo kuna taa ambayo inakuwa hivyo haijafungwa, hiyo inaitwa taa maftuha, na hii ambayo inakuwa imefungwa alafu ina nukta mbili juu, nayo ni taa pia, lakini hii inaitwa taa marbuta, taa marbuta. Kwa hiyo sasa katika maneno ambayo yameishiliwa na taa marbuta, tukihitaji kusimama tunasimama vipi? Katika hilo neno la kwanza khashi'atun, hiyo ya mwisho ni taa marbuta, imeunganishwa hapo, ndio maana umeona ipo katika hali hiyo, taa marbuta hiyo khashi'atun. Kwa hiyo tukihitaji kusimama katika maneno hayo ambayo yameishiliwa na taa marbuta, tutachange hiyo taa na kuwa kuweka ha iliyokuwa sakna. Tutachange ta na kuweka ha iliyokuwa na sakna. Kwa hiyo baada ya kusoma khashi'atun, tukihitaji kusimama hapo tutasoma khashi'a. Nasikia ha yake inavyosikika, wengi na washinda hii ha, wengine wanakuwa haisikiki kabisa, au wengine inakuwa inasikika ha. Kwa hiyo tutakuwa tunasimama kwa ha, ile ha nzito iliyokuwa na sakna. Badala ya khashi'atun tutasoma khashi'a, khashi'a. Na hapo chini badala ya kusoma alhafirati, tukihitaji kusimama tutasoma alhafira, alhafira. Na hapo chini badala ya kusoma nakhiratan tutasoma nakhira, nakhira. Kwa maneno yaliyoishiliwa na taa marbuta, pia hatutoangalia hiyo taa marbuta ina haraka gani, iwe na haraka ya kasra, fatha, tanwini. Sisi tukiona tu taa marbuta tukahitaji kusimama, tutasimama kwa ha iliyokuwa na sakina, tutasimama kwa ha iliyokuwa na sakina. Tunamalizia hapo. Anauliza ni ipi tofauti ya hizi taa mbili? Tofauti yake ni hizo. Hii taa moja inakuwa ipo wazi, hii taa nyingine inakuwa imefungwa. Na pia tofauti nyingine, hii taa iliyofungwa hauwezi ukaikuta iko mwanzoni mwa neno wala katikati mwa neno, hiyo inakaa mwishoni mwa neno tu, hiyo taa marbuta. Ila hii taa iliyofunguliwa hii unaweza ukaikuta iko mwanzo, katikati, mwishoni, kokote inaweza ikaandikwa. Kwa hiyo tofauti yake ni hizo hapo. Taa marbuta inaandikwa mwishoni tu. Lakini hiyo nyingine inaandikwa kokote kule, hiyo taa maftuha. Asema maneno ambayo yameishiliwa na tanwin fatha, ambayo kule aliitoa akasema maneno ambayo yatakuwa yameishiliwa na tanwin fatha tunayatoa, hatusimami kwa sakna. Ndio hapa. Kwa sababu gani? Maneno yaliyoishiliwa na tanwin fatha yanakuwaga yana madda. Naweza nikasema mara nyingi, Naweza nikasema mara nyingi ya unayakuta yameishiliwa na madda, maneno yaliyokuwa na fathatain. Kwa hiyo ukikuta neno ambalo lina fathatain pamoja na madda ukahitaji kusimama hapo, utasimama kwa madda, ile tanwini yako itakufa. Badala ya kusoma hisaban, tanwini itakufa, itabakia fatha. Kwa hiyo utasoma hisaba, hisaba. Kaneno ambalo limeishiliwa na tanwin fatha, au fathatain, limeishiliwa na fathatain alafu lina madda. Maneno ambayo tulikuwa tukitia irabu kule tunasema ba fatha, ba madda fathatain ban, hisaban. Tukihitaji kusimama ile tanwini inakufa inabakia fatha tu. Yaani kiufupi ile nuni iliyokuwa kwenye tanwini inaondoka inabakia fatha. Kwa hiyo tunasoma hisaba, hisaba tukihitaji kusimama. Nimewaambia kwamba yale maneno ambayo yanabadilika wakati wa kusimama, basi wakati wa kuunganisha unasoma kwa hali yake iliyokuwepo. Kwa kama ina fathatain utasoma kwa fathatain. Hapo chini atraban, tukihitaji kusimama tutasoma atraba, atraba. Na neno linalofuata ma'an, tukihitaji kusimama tutasoma maa, maa, japokuwa hakuna mada kwenye hiyo hamza, lakini ndiyo iko hivyo katika Qur'ani, sehemu ambazo ipo hiyo tunasoma hivyo kwa kusimama kwa mada. Maa, inna ansha'nahunna insha'a, inna ansha'nahunna insha. Hiyo katika Suratul Waqia, ile insha'a kuna hamza pale nafikiri iliyokuwa na fathatain, kwa hiyo tunasimama kwa kuivuta ile. Ufupi, kiufupilizo. Kwa ufupisho ninaweza kuambia kama vile nilivyotangulia kuambia kwamba ukiona inakuvuruga sana, wewe yachukue maneno yako tu yaliyoishiliwa na mada, sema haya ndio yabadiliki. Ukiyaona utasimama kwa mada zako vile vile, isipokuwa nini ha ikiwa ina mada ya dham, nini mada ya wau, au ha ikiwa ina mada ya ya. Kwa hiyo katika maneno yote yaliyokuwa yana mada tunatoa tu ha ikiwa ina mada ya dhamma, nini mada ya wau au mada ya ya. Hapa tutasimama kwa sakna, hapo tutasimama kwa sakna. Kwa hiyo tukiyatoa maneno ya mada yaliyobakia yote, tukihitaji kusimama tunasimama kwa sakna. Kwa hiyo ukikuta neno lina tanwini, dhammateni, kasrataini, unasimama kwa hata ukikuta lina fathataini pia, sharti usikute limeishiliwa na madda. Ukikuta lina fathataini, kasrataini, dhammateni, simama kwa sakna. Ina shadda, simama kwa sakna, ila ukaze ile shadda uiweke. Kwa hiyo toa maneno ambayo yana madda, yale utasimama kwa madda zake, isipokuwa ha, tuelewane hapo, isipokuwa ha ikiwa ina madda ya waw au madda ya ya, hizi ndio utasimama kwa sakna. Lakini hiyo hiyo ha ikiwa ina madda ya alifu utasimama kwa madda yake. Maneno yaliyobakia yote tutasimama kwa sakna. Huo ndio ufupilizo uliokuwepo hapo. Sema shukran, jazakallahu khaira. Shukran pia wa jazakumullahu khaira. Kwa hiyo hapo nafikiri kwenye huo ufupilizo unaweza ukanielewa, ila hii darsa imerekodiwa, kwa hiyo mtaipata na mtajaribu kupitia. Zoezi letu ni hili hapa. Kwa hiyo zoezi letu nataka tuone namna gani mnasimama mwishoni. Mnasimamaje mwishoni? Tushasoma hapo, tukihitaji kusimama tunasimama vipi? Na hiyo kusimama sio lazima mwishoni tu mwa aya. Hata ukihitaji kusimama katikati, pumzi yako imeishia hapo, unaangalia kule katika zile kanuni. Ina mada, tuletee mada. Haina mada, angalia, weka tanwini, nini, weka sakna. Ina shadda, weka hiyo sakna yako na uikaze pia. Herufi ya qalqala, simama kwa kuigonga. Kwa kama hapo tutasoma idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Ra haina madda, tumesimama kwa sakna japokuwa ina dhamma. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Ile nuni ya mwisho ina fatha, lakini tumesimama kwa sakna. Wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiyah. Taa yetu ni marbuta, kwa hiyo kwenye taa marbuta tulisoma tunasimama kwa ha sakna. Atiyah.
Na mfano katika aya hiyo hiyo, mfano nahitaji, nimeanza tu hapa mwanzo wa amma, nikisimama ninasimama kwa madda kwa sababu ina madda. Au adun fauhliku, kihitaji kusimama hapo nitaileta ile madda, sababu tumesema maneno yaliyoishiliwa na madda tunasimama kwa madda zake. Lakini mfano nataka kusimama katika hilo neno adun, hitaji kusimama hapo, inasimama vipi? Wa amma ad, wa amma ad, sio sehemu ya kusimama, lakini kama mfano pumzi yangu ni dhaifu nikaishia hapo, nahitaji kusimama, naweka sakna kwenye dali na ninaisoma kama herufi ya kalkala d. Wa amma ad, nikiunganisha inarudi ile tanwini. Wa amma adun fauhliku birihin sarsarin atiyah. Kwa hiyo zile njia tulizozisoma ukizielewa vizuri na ukazifanyia mazoezi, wallahi utakuwa unasoma Qur'ani safi kabisa. Utakuwa unasimama sehemu kwa uzuri kabisa, uzuri kabisa, bila ya kubabaika. Unajua kwamba hapa nisimame vipi na niendelee vipi. Hapo aya inayofuata pia inataa marbuta mwishoni, tutasimama kwa haa sakina. Linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iyah. Mfano hili neno wata'iyaha, meliona lina madda ile ndefu. Pumzi yangu imeishilia hapo, nitasimama kwa madda ila sio ndefu. Kule alituambia tutasimama kwa madda yenye haraka mbili. Kwa hiyo linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha, unasimama hivyo. Ukiunganisha unatuletea ile mada yetu yote. Linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iyah, kama hivyo. Naam, nafikiri tutakuwa tumeelewana. Kwa hiyo mazoezi mtakaponiletea musome kwa kuchunga mwishoni, unasome kwa vipi. Naam, naona hapa timu imetuacha. Kama na maswali ulikuwa unahitaji kuuliza na umeshindwa kuuliza hapa, umeshindwa kuuliza hapa, basi unaweza ukaniuliza pia inbox na nitakufahamisha uzuri kabisa. Omba Allah aendelee kuwafahamisha, kuwapa ufahamu uliokuwa mzuri. Naam, Ukhti Halima, shukran, jazakillahu khaira. Naam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'as salam.